Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa Share Online TV, kama ilivyo kawaida kila siku kama leo Share Online TV hukuletea Share Darasa, na ndani ya wiki hii Share Darasa tutakuwa tunazungumzia tabia ambazo ni hatarishi kwenye afya ya miili yetu, na sehemu kubwa ya magonjwa yanayotusumbua katika jamii kutokana na hizi tabia ambazo tumekuwa tukizifanya kila siku. Pengine wengi wetu tunafanya bila kujua madhara ya kile kitu tunachokifanya, na wengine hufanya kwa kujua madhara ya kile kitu anachokifanya, ila kwa kuwa sehemu kubwa ya jamii inafanya, basi naye huamua ufanye. Kwanza kabisa ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa na idadi kubwa ya watu katika taifa letu, takribani milioni 50 na zaidi, na kila siku kila inapoitwa leo miji mipya inaongezeka, makazi mapya ya watu wanaongezeka, idadi ya watu wanaongezeka katika jamii tunazoishi kwa kuzaliwa na wengine kwa kuhamia. Lakini tusitumie kigezo cha kuwa na idadi kubwa ya watu katika taifa letu kama sababu inayopelekea kuhatarisha afya ya miili yetu, kama sababu inayopelekea kukatisha uhai wa maisha yetu, kama sababu inayopelekea kuhatarisha afya ya mtoto wa chini ya miaka 5, kama sababu inayopelekea kukatisha kwa uhai wa mtoto wa chini ya miaka 5, au sababu inayopelekea kusitisha na kukatisha kwa ndoto za mwanafunzi aliyoko mashuleni. Iko wazi na ni ukweli usiopingika, katika jamii tunazoishi tunaishi watu tuliokulia katika familia tofauti tofauti, tumelelewa katika malezi tofauti tofauti, kila mtu ana tabia ambayo haifanani na ya mwenzake. Lakini linapokuja kwenye swala la afya, sisi kama jamii inatakiwa tusimame katika tabia iliyo moja ambayo itaendelea kuiweka afya ya miili yetu katika ubora wake unastahili. Kwa kutambua umuhimu wa afya, kuanzia serikali ya awamu ya kwanza ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mpaka serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli, serikali ikishirikiana na Wizara ya Afya zimefanya juhudi kubwa ili kuhakikisha wananchi wake tunaishi katika afya iliyo bora. Na moja ya juhudi ambazo serikali imefanya na imefanikiwa kwa kiasi kikubwa ni kuhakikisha inatengeneza miundombinu iliyo bora katika makazi ya watu. Na moja ya miundombinu ambayo imetengenezwa na serikali, serikali imejitahidi kutengeneza mifereji ambayo kazi yake kubwa ni kupitisha maji yanayotokana na mvua kutoka katika makazi ya watu kupeleka katika vyanzo mbalimbali vya maji. Kumekuwa kuna tabia isiyokuwa nzuri na haipendezi kiukweli kufanywa na Mtanzania ambaye ni mzalendo na mwenye mapenzi ya dhati kwa taifa lake. Shughuli anazozifanya mwanadamu kila siku katika maisha yake za kiuchumi huzalisha taka za aina mbalimbali. Maofisini huzalisha taka, majumbani tunapoishi huzalisha taka, na katika maeneo yote ambayo mwanadamu hujitafutia kipato chake cha kila siku huzalisha taka. Mwanadamu huzalisha taka ngumu, taka laini na taka hatarishi. Lakini kwa kutambua, serikali ikishirikiana na manispaa ya miji husika yakatengenezwa maeneo maalum kwa ajili ya kuhifadhiwa zile taka kutoka katika makazi ya watu. Na kwa kulijua hilo pia, serikali ikaandaa miundombinu bora ya kukusanya zile taka kutoka katika maeneo yanayozalishiwa kuweza kupelekwa sehemu ambayo manispaa ya miji husika imetenga kwa ajili ya kuhifadhi zile taka. Lakini imefikia kwa baadhi ya Watanzania kukwepa kodi kwa ajili ya usafi wa mazingira na kupelekea zile taka anapozizalisha kuzitupia katika mitaro ambayo kazi yake kubwa ni kupitisha maji yanayotokana na mvua kupeleka katika vyanzo mbalimbali vya maji, na wengine kuona uvivu kutoa ile taka pale alipozalishia kuipeleka katika sehemu inayostahili, kujisaidia katika mifuko ya lailoni na kutupia haja katika mitaro ambayo kazi yake kubwa ni kupitisha maji ya mvua kupeleka katika vyanzo mbalimbali vya maji. Wengine hujisaidia katika chupa na kutupia choo ndogo katika mitaro ambayo hufanya kazi ya kuchukua maji yanayotokana na mvua kupeleka katika vyanzo mbalimbali vya maji. Lakini cha kusikitisha, imefikia kuna baadhi ya Watanzania wanafungulia maji yanayotoka kwenye vyoo vinavyotumika majumbani, kuyafungulia maji yale katika mitaro ambayo kazi yake kubwa ni kupitisha maji yanayotokana na mvua na kuyapeleka kwenye vyanzo mbalimbali vya maji. Rafiki yangu, nahitaji nikwambie kama ulikuwa ufahamu, sehemu kubwa ya magonjwa yanayotusumbua katika jamii yanatokana na kitendo cha wewe kukwepa gharama ambazo ni ndogo za kuita gari la kuja kunyonya maji machafu choo chako kinapojaa na kuamua kuyafungulia yale maji kwenda kwenye mtaro ambao kazi yake kubwa ni kupitisha maji ya mvua kutoka katika mitaa tunayoishi kupeleka katika vyanzo vya maji. Magonjwa yanayotusumbua yanatokana na wewe kuona uvivu wa kuitoa ile taka pale ilipozalishia kuipeleka sehemu ambayo itakuwa ni rahisi kuonekana na wale watu wanaochukua taka kutoka katika miji yetu tunayoishi kupeleka katika maeneo maalum yaliyotengwa na manispaa. Lakini ukumbuke yale maji uliyoyachafua leo, kesho yatarudi katika makazi unayoishi kwa njia ya bomba na kuweza kuyatumia katika matumizi tofauti tofauti. Utaoga, Kunywa na wengine kupigia mswaki, tayari unajiweka katika mazingira hatarishi ya kuweza kujisababishia magonjwa mbalimbali. Unapopigia mswaki yale maji, unajiweka katika mazingira ya kupata bacteria infections katika kinywa. Lakini pia hatari kubwa huja kwa watoto ambao wengi wao wanakuwa umri ya chini ya miaka 12. Wanapokuwa katika michezo yao, anaposikia kiu ya maji hukimbia moja kwa moja kwenye bomba, katika mazingira yanayohatarisha afya ya mwili wako. Utakapopata typhoid leo kutokana na kuchafuka kwa maji ambayo wewe ndio ulikuwa sababu, utakapopata tumbo la kuharisha leo kutokana na maji yasiyokuwa salama, gharama utakazotumia hospitalini kutibu ugonjwa huo ni kubwa kuliko zile gharama ulizozikwepa mwanzo kuita gari la maji taka kuja kunyonya maji machafu yanayotoka chooni. Gharama utakazotumia kutibu magonjwa utakayopata kutokana na vyanzo vya maji kuchafuliwa ni kubwa kuliko zile gharama ulizokwepa kuwalipa watu ambao wanatoa taka kutoka majumbani kwetu kupeleka maeneo ambayo yametengwa na manispaa ya miji. Lakini pia muda utakaopoteza hospitali ni mwingi kuliko ule muda ambao uliona uvivu wewe kuitoa ile taka pale ulipozalishia kuweza kwenda kuitupa katika sehemu inakostahili. Kuna baadhi ya watu wanatupia taka ngumu katika mitaro ambayo hupitisha maji ya mvua, taka ambazo hupelekea kwa asilimia kubwa mitaro ile kuziba, na maji ya mvua yanapokuja hushindwa kuendelea na safari, hujitenga pale na kuwa makazi na mazaliano ya mbu ambao husababisha malaria kwa kiasi kikubwa katika jamii tunazoishi. Ili kupunguza magonjwa yanayosababishwa na kuchafuka kwa vyanzo vya maji, inatakiwa kila Mtanzania avae nafsi ya uzalendo na mapenzi ya dhati kwa taifa lake. Kila Mtanzania awe nguzo ya kusimamia usafi wa mazingira katika eneo analoishi. Kila Mtanzania ajue thamani ya maisha ya Kitanzania ni afya, na unapochafua mazingira unahatarisha afya ya mwili wako. Napenda ujue kitu kimoja, hii ni Tanzania na sisi ndo Watanzania. Hakuna mtu atakayetoka Rwanda kuja kukwambia usafishe mazingira ya unapoishi. Hakuna mtu atakayetoka Marekani mzungu kuja Tanzania kukwambia usafishe mazingira unapoishi. Sio kazi ya rais au waziri wa afya kutoka ofisini kuja kukwambia usifungulie maji yanayotoka chooni kuyapeleka kwenye mtaro ambao kazi yake ni kupitisha maji ya mvua kupeleka kwenye vyanzo mbalimbali vya maji. Hii ni kazi ya kila Mtanzania ambaye ana uzalendo na mapenzi ya kweli kwenye nchi yake.